Mimi ningependa Watanzania wote wakasirike, wakasirishwe na kitendo hiki kinachofanywa na kamati ya bunge ambayo wanafanya kwa maelekezo ya rais, maelekezo ya CCM, maelekezo ya spika wao. Wakasirike ili huko mbele ya safari kuanzia leo mchaka mchaka huu utakayopigwa na kila Mtanzania utupeleke mpaka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba, Novemba, hatujui bado tarehe haijatangazwa, lakini kwa kawaida ni miezi hiyo, utupeleke mpaka mwaka kesho, ikiwa lazima na CCM sasa kwa haya inayotufanyia, ikiwa lazima CCM iondolewe. Huko nyuma nilikuwa na sita kusema kwamba CCM iondoke. Sasa najitokeza hadharani kwa sababu CCM imejitangaza rasmi kama adui wa Watanzania. Ndio maana hatumumunyi tena maneno. Kwa wale ambao wananifuatilia, najua huko nyuma nilikuwa na sita kwa sababu niliwahi kuzungumza na nazungumza, mimi sina chama, lakini chama ninapoona kilichoko ambacho ndio kinapaswa kuweka mazingira mazuri kwa kila kitu, kinapaswa kutuwekea mazuri ya uchumi, kinapaswa kutuwekea mazingira mazuri ya mahali pa kuishi, kinapaswa kutuwekea mazingira mazuri ya fedha zetu, hali zetu za uchumi, umeme katika nyumba zetu, maji katika nyumba zetu, haki za binadamu katika Tanzania yetu na haki zote mbalimbali. Lakini kwa sababu haya yote yanayofanyika ni dhahiri wanajilinda wao, hawalindi taifa. Ndio maana nasema let us shame them publicly, na hatuna sababu ya kuogopa tena. Na kushame mtu sio kosa la jinai. Yuko hapa Madeleka, yuko hapa ndugu yangu Rugemeleza, namuona. Kumshemu mtu, usimtukane. Shemu mtu kwa ustaarabu, sio kosa la jinai. Julisha mtu atambue kwamba kwa haya wanayotufanyia wametuudhi, sio kosa la jinai. Wajulisheni kwamba wakiendelea hivi, tuko tayari kufanya kampeni kuanzia leo, nyumba kwa nyumba, hadi mwaka 2025 Oktoba, Novemba tu, ili wasichaguliwe tena. Wajue haya kwamba sasa kwa haya wanayofanya wametujaza petroli sisi, na kwa nchi nzima atembea kila kona, mtaa kwa mtaa, ili tulete mabadiliko kwa lengo la kutengeneza Tanzania iwe mahali penye haki katika nchi yetu, ili kila mmoja wetu aweze kuishi, kwa sababu katika nchi ambayo ina haki kila mtu anapata mahali pa kuishi kwa amani. Tengenezwa na viongozi wa dini, na warudia tena.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.